Kizaazaa kilishuhudiwa pale walinzi wawili walimkatakata ajuza huyo kwa panga kwa madai kwamba amekuwa akiiba miwa shambani. Hata hivyo, wenyeji wa kijiji hicho wamekana madai kwamba mzee huyo alikuwa akiiba miwa katika kipande hicho cha ardhi, wakisisitiza kwamba alikuwa akikata nyasi za kuuza kutokana na hali ya umaskini uliomkumba.
Huyu mzee kazi yake anakatanga nyasi, tunakatanga naye nyasi, anabeba nyasi kidogo sana, akienda kuuza ndiye apate riziki yake ya siku. Wametaimu huyu mzee kama amekuja kutafuta riziki yake na akauawa akawekwa barabarani.
Kwa sababu moja ni hii, kama huyu mzee tumekaa naye hapa zaidi ya miaka 30, hatujawahi kuona akiiba. Ni mzee mkongwe, mzee awezi nini, mzee wawe na wachukue miwa wamwekee juu yake, na tumeona leso pia iko juu yake, kamba ya ng'ombe pia tena kamba ng'ombe iko juu yake.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo ambaye alizuru eneo la tukio ametoa wito kwa maafisa wa polisi kuwasaka washukiwa wa mauaji hayo na bwenyenye aliyekiuka sheria za NEMA na kupanda miwa karibu na kingo za mto Sabwani.
Wale ambao wametekeleza kitendo hii, nataka kuomba serikali tuwapatie muda wa lisali moja kuhakikisha kwamba wametoa mwili huo hapa, wameipeleka mahali inahitajika. Lakini kuanzia sasa tunataka tuone hawa washukiwa wote wameshikwa na wamefikwa mahakamani mara moja.
Wamekasirika mpaka nyumba wakaamua wakachoma, na baada ya mwingine tena tunaenda kuchoma.
Kwingine, ndugu wa umri wa miaka 20 amempiga mgongoni na kumuua papo hapo dadake mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya wasichana ya Matolo kwenye eneo la Wehonia katika kaunti ya Trans Nzoia. Mwili ulipelekwa kuhifadhiwa katika chumba cha maiti ya hospitali ya Level 4 mjini Kitale. George Njoroge, K24, saa 1.